Mungu anatupea. Salimia jirani yako, mwambie pokea pumziko, pokea rest ya Mungu katika jina la Yesu. Kuna mambo imekukimbiza, kuna mambo haikupatia amani, lakini neno lasema come unto me and I will give you rest in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe sana. There is rest today in Jesus' name. Kuna pumziko leo katika jina la Yesu. You have been struggling and you know yourself. You know yourself. Wewe ni shahidi ya maisha yako kwamba there is part of your life you have been straining, you have been struggling, but today because of the anointing, hallelujah. Today because of the anointing, the Lord will set us free. Kile ambacho kilikukandamiza, kile ambacho kinazuia usonge mbele, siku ya leo Roho wa Bwana anaenda kukiondoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. The book of Exodus chapter 23 verse 25. Twende pamoja kwa haraka. Exodus chapter 23 verse 25. Exodus 23 verse 25. The Bible says, "And you shall worship the Lord your God, and he shall bless your bread and your water, and I will take sickness away from you." Bwana Yesu asifiwe sana. We have been worshiping God, amen, since in the morning. Bwana Yesu asifiwe. We have been serving God in this place. We have been worshiping God here. And he says that you shall worship the Lord your God, and he shall bless your bread. He shall bless your waters. He shall take sickness away from you. Bwana Yesu asifiwe. Today the Lord is blessing our bread. He is blessing our water. Kuna mtu anauliza ni mkate gani hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Which bread? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pahali Mungu amekubarikia. Amen. Kuna pahali ambapo unafanyia kazi. Kuna pahali ambapo unaamka asubuhi unaingia. Na hapo ndipo unaleta mkate kwa meza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mkate Mungu anaongea hapa si mkate ya neno, ni mkate ya kile ambacho unafanya na mikono yako. Haleluya. Mtu aseme amen. Kile ambacho unafanya na mikono yako ndicho anasema kwamba you shall worship me, you shall serve me and I will bless your bread. Haleluya. Ninatangaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sio wa kuombaomba, tumekataa roho wa kuombaomba, tumekataa roho wa umasikini, tumekataa roho wa kuwa maisha ya chini. Today the Lord is blessing our bread. He is blessing our waters. Haleluya. Kuna mtu saa hii hajakuja kanisa ndio afungue kazi. Amen. Kuna mtu hajakuja church leo ndio afungue kazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilisema hivi kwamba kuna wakati ukitengea Mungu wako wakati, ukienda kufungua kazi ile ambayo alikuwa amepanga kukupea hiyo siku, lazima atakupea. We cannot compare our work and serving God. We cannot compare the Sabbath and our work ya kila siku. Amesema kwamba you shall worship me, you shall serve me and I will bless your bread. Ni wewe ukuje umtumikie, ni wewe ukuje umwabudu, naye abariki mkate wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaenda kazi ya Sunday. Si mtu anaamini pamoja nami ainue mkono aseme mimi Sunday ni siku ya Bwana. Joel alisema amen. Katika jina la Yesu Kristo. Because the Lord has fashioned everything that belongs to us. Amekipanga kile chote ambacho kinatuhusu katika jina la Yesu. Let me read the book of Joel chapter 2 verse 25. The book of Joel chapter 2 verse 25. Tunataka nimalize kwa dakika 10 alafu tuwe na nafasi ya kuomba.
In Jesus' name. The book of Joel, the book of Joel, chapter 2, verse 25. Verse 21. E nchi, usiogope, furahi na ushangilie, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Verse 22. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake, mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 23. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahia Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huonyesha mvua wa masika na mvua wa vuli kama kwanza. Mstari wa 24. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano. Ah, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Verse 24. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Ah, haleluya. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Today I declare the Lord is restoring our life in Jesus' name. Kile ambacho tulipoteza tunakipokea leo katika jina la Yesu. Tulilonyang'anywa, tulichonyang'anywa tunakipokea tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Kuna mtu anasema mimi sijanyang'anywa kitu. But I want to tell you, kuna haki yako fulani hauna. Unataka uwe na haki fulani ya maisha, lakini hauna. Na niwaambie kwamba kile ambacho unahitaji kiko na watu huku, hakiko mbali. Kama ni shamba Joel, si iko na mtu? Kama ni gari, si unaiendea kwa mtu kule showroom? Ah, Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Lakini kwa mwaka huu kuanzia January, kuna kitu ambacho umepoteza, kuna kitu ambacho kimeibiwa, kuna kitu ambacho kimeliwa, haujaweza kukusanya vile saa hii ungeweza kukusanya ile kitu ambayo unataka, ama kwa ghala lako store haina kile kitu ambacho ungetaka kuwa wakati ama mwezi huu wa Novemba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna moja ama nyingine, shetani ameiba. Kwa namna moja ama nyingine, shetani amefanya upoteze. Haleluya! Kwa namna hii ama nyingine, shetani amefanya kile ambacho ni chako kiliwe. Ni wewe hujakula, kimeliwa na mwingine. But the Bible says, I will restore the years. Hallelujah. That the locusts have eaten. Nitarejesha miaka ambayo imeliwa na nzige. Ah, somebody say amen. There are seasons of life you have lost your joy. There are seasons of life you have lost your peace. Unaweza kuwa uko hapa hauna amani. Amani yako imeibiwa na shetani. Siku ya leo tunarejeshewa hiyo amani katika jina la Yesu. Yaweza kuwa ulinyang'anywa afya, umekuwa kwa daktari on and off, umekuwa hospitalini asubuhi na jioni, on and off, you are visiting the hospital. Afya yako imeibiwa na shetani. Today we are claiming back our health in Jesus' mighty name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawana furaha. Ukikutana mtu kwa njia unakuta amekujana uso, hata hutaki kukutana na yeye tena, maana furaha yake imeibiwa. Amen. Hana furaha hata kidogo.
Restoring our joy. The Bible says, in the presence of the Lord, there is fullness of joy. Somebody say, I receive the joy of the Lord. I receive the joy of the Lord. Nehemiah anasema kwamba the joy of the Lord is my strength. Today we receive the joy of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. There is a woman in the book of Luke chapter 18 ambaye alinyang'anywa haki yake. Praise the Lord. Na alienda kwa hakimu, kwa judge, kumuitisha haki yake arejeshewe. Lakini yule judge akasema, hapana, sikupatii haki hata kama simuogopi Mungu, sikupatii hii haki yako. But the Bible says the woman continued to go to the judge. The woman continued to visit the office of the judge. Na Biblia inasema kwamba judge akasema, hata kama simuogopi Mungu, lakini vile umekuja kwa hii ofisi, nitakupatia haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu akona hoja ya kutuzuia baraka zetu. Hakuna hali ina nguvu ya kuzuia baraka zetu. Hakuna jambo linaweza kuzuia tubarikiwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka leo tuingie katika siri, siri za ufalme, tupokee kile ambacho ni chetu. The Lord is restoring you back in Jesus' mighty name. In the book of Luke chapter 1 verse 37, the Bible says, Luke 1:37 inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. To men it is impossible, but to God, the Bible says, all things are possible. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo gani hilo ambalo limekusumbua over the week? Ni jambo gani limekusumbua over the year? Na unashindwa kwamba Mungu, hili nitatatua aje? How will I make it? Ah, hallelujah. Ifike wakati kama Bartimaeus akasema kwamba sio vyema nikae hivi, sio vyema niishi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatamani utoe sauti kwa kinywa chako useme kwamba hii hali si yangu, hii level si yangu, huku kukosa si kwangu, huu masikini si wangu. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Useme kwamba sio vyema nikae hivi. Today I want to receive a new level. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Let me conclude by reading 2 Kings chapter 3 verse 9 to 20. Then we'll have some moments to pray and we believe God will do his will. 2 Kings chapter 3 verse 9. Nataka tusome kwa pamoja katika jina la Yesu. Biblia inasema verse 9, yes. Haya. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu. Three kings. Nataka tuandamane pamoja. If you have your Bible, please read together with me. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tuweke screen, Peter. Amen. Kabla tuweke screen, soma Biblia yako hiyo iko hapo yenye uko nayo. Tuandamane pamoja in Jesus name. Si hata kuna Bible ya Kiburundi? Ah, good. Basi mstari wa 9, mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Juda na mfalme wa Edomu, wakaenda mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. So the three kings set a journey of 7 days. Wakaenda safari ya siku 7, kukakosa maji yao, kukakosa maji ya wanyama. Twende verse 10. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu ili awaue mikononi mwa Moabu. Are we going together? Bwana Yesu asifiwe sana. I want us to receive something here. Verse 11. Lakini Yehoshaphat was the king of Judah. Kuna king of Judah, king of Israel, and king of Edom. Verse 11.
Lakini Yehoshafatu akasema, je, hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwake? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Safati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. These are three kings. Na mfalme verse 10, mfalme wa Israel amesema kwamba Mungu ametukusanya hapa atuue. Verse 11, Yehoshafatu anakatana na maneno ya mfalme yule, anasema hakuna nabii katika hii maeneo ndio tumuulize kwake. Haleluya! Mtumishi mmoja anasema kwamba kunaye Elisha aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Verse 12. And Jehoshaphat said, Yehoshafatu akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafatu na mfalme wa Edomu wakamshukia. They went down to him. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi na wewe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana ametukusanyisha hapa ili atuue mikononi mwa Wamoabu. Bwana Yesu asifiwe sana. The two kings, mfalme wa Israeli aliona kifo mbele ya maadui. Mfalme wa Edomu akaona pia kuuliwa na waadui wa Edomu, lakini Yehoshafatu akaona tofauti. Hapo ndipo kuna ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yehoshafatu saw differently. Wale waliona kushindwa, waliona kuuawa, wakasema Mungu ametukusanya hapa atuue ama tuuawe na maadui. Yehoshafatu akasema hapana, kuna nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninataka tutoe maneno ambayo iko kinyume na maneno ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiongea tuongee maneno ambayo inatofautisha na maneno ya hali. Maana hali ilikuwa inasema watauawa na maadui, lakini Yehoshafatu akaona kwa mtazamo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekataa hali ya kuona vile hali ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukatae kuona vile hali inasema, tuone vile Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti zinasema tofauti, hali inasema tofauti, uchumi unasema tofauti, lakini Yehoshafatu akasema hapana, kuna mtumishi wa Mungu mahali hapa. Glory to God. I want us to see what is Elisha saying. Verse 14. Verse, let me see. Verse 17. Kwa kuwa Bwana, verse 16. Akasema Elisha, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahadaki. Akawaambia wachimbe mashimo. Verse 17. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamutaona upepo wala hamutaiona mvua, ila bonde hili litajaa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakukuwa na maji. Nataka tuone. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamutaona upepo wala hamutaiona mvua, lakini bonde hili litajaa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo wapendwa, hatuwezi kwa mawazo yetu. Kuna mambo hatuwezi kwa nia yetu. Kuna mambo hatuwezi kwa ujuzi wetu. The three kings, they were able to even to bring water. They were able to dig or to have wells of water. Lakini maji imeisha, hawana namna, hawana njia. Lakini Elisha akasema hivi, hamutasikia upepo, hamutaona mvua, lakini hili bonde litajaa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho kimekuwa kigumu kwako, Hili litajaa maji. That is the power, the mighty power of God. Kwamba wakati watu wamefika mwisho, Mungu naye anaanza mwanzo wake. Wafalme walifika mwisho. They had no water for them, the animals. But the Lord spoke through his servant Elisha. Na maji ikajaa. Wacha nisome mstari huo mwingine. Verse 18. Na jambo hili, I want us to get this. Na jambo hili ni nyepesi machoni pa Bwana. Ah, hallelujah. This is the easiest thing in the eyes of the Lord. Wafalme hawangeweza, wale walikuwa na wao hawangeweza, lakini sauti ya Mungu inasema jambo hili ni rahisi sana mbele ya macho ya Bwana. Kuna kitu ambacho kinakusumbua mpendwa, na hujui vile utamalizia huu mwaka. I want to tell you that thing, it is the easiest thing in the eyes of the Lord.
Amen.
Ah, hallelujah. Jambo hilo ni jepesi sana mbele ya uso wa Mungu.
Amen.
Kwa nguvu zetu na macho yetu tunaona tutashindwa. Na unaona, nitamalizia mwaka aje? But the Lord says that is the easiest thing in the eyes of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 20 nikimalizia. Ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama, maji yakajaa kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Bwana Yesu asifiwe. Basi wa Moabu wote waliposikia ya kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanya pamoja wote wawezao kuvaa silaha na wenye umri zaidi, wakasimama mpakani. I want to conclude. Verse 26. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kuvuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. So in other words, wafalme wakashinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakashinda Waedomu, wa Moabu waliokuwa maadui zao. So today we can surrender before God. Bwana Yesu asifiwe sana. We can surrender before God today and tell him, Lord, we want to do our things in your way. Tumekuwa tukijiongoza, tumekuwa tukijifanyia sisi wenyewe, tumekuwa tukitumia nguvu zetu na ujuzi wetu. But today we can tell God, we are surrendering to your way. Amen. Maana macho ya Mungu yanaona tutashinda. Amen. Mungu pahali anatutazama, anaona kwamba hawa wapendwa watashinda hii vita. Na ninaomba leo Mungu atupatie macho kama yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Macho ambayo inaona kushinda, macho ambayo haioni kushindwa, macho ambayo inaona nguvu za Bwana na ushindi mkubwa katika maisha yetu. We want to see how God is seeing. We want to speak how God would want us to speak. Tunapotoa maneno, tutoe kama Yehoshafati. Tusiseme kwamba Mungu ametukusanya hapa atuue, hapana. Lakini tuseme kwamba kuna sauti ya Mungu inanena kuhusu hii hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, niwaambie hivi nikimalizia kwamba tukatae kusema hakuna pesa. Somebody say amen.
Amen.
Refuse to say there is no money. Refuse to say uchumi ni mbaya. Yehoshafati ni kukataa, alikataa kukubaliana na hali. Hali ilisema maadui watatumaliza, lakini akakataa kukubaliana na hali ilivyo. Haleluya. Lazima tukatae kukubaliana na hali. It's okay, that is how it is. Lakini wapendwa, tusikubali kusema hatuna pesa, tusikubali kusema haitawezekana, tusikubali kusema uchumi ni mbaya. Hatutakubali hivyo, tutakubali sauti ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukienda kwako Walter, mwangaliane hivi na mke wako. Mwambie mimi najua pesa hii. Pesa iko. Na ukiambiwa toa, mwambie ninatoa. Ninajua iko. Ah, hallelujah. God wants to work with people who are seeing positive. Who are seeing possibility. Ukianza kusema utashindwa, hakika utashindwa. Lakini ukisema nitashinda, hii hali ni ya muda tu, ninatoka niingie level nyingine, hakika utaona level nyingine. Semeni amen. Mpaka tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Na unaposimama tusome Isaiah 41 verse 15. Isaiah 41 verse 15. Please open up your Bible. Unaposimama na miguu yako katika jina la Yesu. Isaiah 41 verse 15. Unaposimama na miguu yako, Isaiah 41 verse 15 inasema hivi: tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupulia, chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. I want us to receive this word prophetically. Amen. Ah, siseme amen. I want us to receive this word prophetically in the presence of the Lord. Na Kiingereza inasema, behold, I will make you a new sharp threshing vessel, having teeth, that you shall thresh the mountains. Ah, Bwana Yesu asifiwe. That you shall thresh the mountains and beat them small, and you shall make the hills as chaff. Wakati Biblia inasema kwamba nitakufanya kuwa chombo chenye makali, Mungu anataka tuwe na makali katika maisha. He wants you to be sharp in life. He wants you to be a sharp cutting edge. A vessel with a sharp edge. Kwamba hali ngumu ikikuja haitakuweza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Milima ikisimama mbele zako, Biblia inasema kwamba you shall thresh the mountains. You shall level the mountains. You shall beat the hills. You shall make the hill as chaff. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Mungu atufanye chombo chenye makali katika jina la Yesu. Ah, sema amen. May the Lord make you sharp in Jesus' mighty name. Adui akikuja, you able to thresh down your enemies in the mighty name of Jesus Christ. The mountains and the hills, you shall make them small in Jesus' name. Nataka tuinue mikono yetu tuombe mbele za Bwana katika jina la Yesu. Father, we bless you. We give you glory and we give you adoration. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. You are restoring us back into your former glory, into your former purpose in Jesus' name. Mambo ambayo yalikuwa magumu kwetu sasa haiwezi kuwa magumu, maana tunaona na mtazamo wa Mungu. Macho yetu imebadilika, nia yetu imebadilika, kuwaza kwetu kumebadilika katika jina la Yesu Kristo. Ukaambia Yoeli kwamba kilichopotea kinarejea, kilichoibiwa kinarejeshwa. Today we see back our glory, we see back our joy, we see back our health, we see back our businesses. Kuna watu waliweka biashara wakazifunga, we see back our businesses in the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu walianza miradi ikafika katikati. Today you are receiving new strength in the mighty name of Jesus. There is a new breakthrough, there is a new beginning today in the mighty name of Jesus. Mungu hatakubali uaibike, Mungu hatakubali ushindwe. Hell, in the mighty name of Jesus atakushindania. Akaambia Yehoshafatu, hii vita ni yangu, hii vita usipigane. Wapendwa, kuna vita For you. The Lord will fight for you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. There's something the Lord is doing today. Even as we pray in the name of Jesus. Na kuna mtu ako hapa anasema, mimi nataka maisha mapya. Mimi nataka mwanzo mpya. There is something I've been struggling with. Na nimeshindwa vile nitatokea. Ninashindwa vile itakuwa. Kuna hali fulani imekuwa ikikandamiza moyo wangu. Imekuwa ikinikosesha amani. Today the Lord is visiting you in a mighty way. In the mighty name of Jesus. I want to pray for somebody ambaye anasema, Mungu nitembelee. Hii hali imekaa kwa muda. Hii hali imekuwa ngumu kwangu. Siwezi peke yangu. I need your power. I need your grace. I need your strength. Ramashakarababuzaya. In the mighty name of Jesus. If you are here, please come, we pray together with you. Come by faith, we pray together with you and receive your miracle. Receive your miracle. Receive a new beginning in the mighty name of Jesus Christ. Kuna hali fulani imekuwa ikikuweka chini. Kwa moyo wako unasikia huna amani kabisa. But today I declare the Lord is shifting your life into a new dimension in the mighty name of Jesus Christ. Shakarababuzakatai. Usiangalie jirani yako, just come, we pray together with you. Just come, we pray together and believe God in Jesus' name. There is a miracle in His presence. There is a power of God in His place. Hautarudi nyumbani vile. Si vizuri urudi nyumbani vile ulikuja. Si vizuri ukuje mbele za Mungu urudi tu vile ulikuja. Hapana, Mungu anakusudia jambo jipya leo. In the mighty name of Jesus. Na kama ni ugonjwa, you are going to receive your healing now in Jesus' name. You want a worship song? Briefly. Mashakatarababuzikata. Lenabashekelebabuzikata. In the mighty name of Jesus. Kama umebaki hapo, njoo. Njoo hapa tuamini Mungu pamoja. There is a level you desire God to lift you.
Baba unaweza, hakuna kama wewe,
Anakuinua leo katika jina la Yesu Kristo. If you are there, just come. Just come, we pray together with you. Katika jina la Yesu Kristo.
unaweza,
Mungu akupe makali, akufanye chombo chenye makali katika jina la Yesu.
unaweza Baba,